Mkataba wa Ibenge Yanga balaa, viongozi wampa masharti makubwa mawili. Naam, huku wakiwa kwenye mchakato wa kupitia wasifu ama CV za makocha ambao wametuma maombi ya kuifundisha Young Africans, uongozi wa timu hiyo umeibuka na kuweka wazi kuwa kocha mkuu mpya anayetarajiwa kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi ameandaliwa malengo makubwa mawili ambayo moja atapaswa kukubaliana nayo kabla ya kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi hicho. Uongozi wa Young Africans kwa sasa umeingia chimbo kusaka kocha mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi ya aliyekuwa kocha wao mkuu Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, ambaye ameondoka ndani ya timu hiyo mara baada ya kumalizika kwa mkataba wake. Yanga usiku wa kuamkia Alhamis walitangaza kufikia makubaliano ya kuachana na kocha Nasreddine Nabi ambaye ameongoza timu hiyo kwa kipindi cha misimu miwili na nusu, huku akifanikiwa kukusanya mataji 6 na kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alisema, kwanza tunaendelea kumtakia kila la heri aliyekuwa kocha wetu mkuu Nasreddine Nabi na kumshukuru kwa kipindi chote alichokuwa pamoja nasi. Kwa sasa hayo yameisha na nguvu ya uongozi ni katika kuhakikisha tunamtafuta mbadala wake ambaye atapewa mtihani mikubwa miwili. Kwanza atapaswa kuhakikisha timu inaendeleza utawala wake kwenye mashindano ya ndani, na wa pili ni kuhakikisha timu inacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, jambo ambalo tumeshindwa kulifanya kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Hiyo ndio nukuu yake Ali Kamwe akizungumzia masharti mawili makubwa ambayo atapaswa kuyatimiza kocha mkuu mpya anayekuja kuchukua nafasi ya Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe miongoni mwa makocha ambao wanapewa nafasi kubwa zaidi ya kuchukua kibarua cha kuifundisha Yanga ni kocha Florent Ibenge, raia wa DR Congo, ambaye kwa sasa yuko mapumzikoni kule nchini Morocco kutokana na mapigano yanayoendelea nchini Sudani, kwa sababu yeye ni kocha wa timu ya Al Hilal Omdurman ya huko nchini Sudani, na kwa sasa ligi ya Sudani imesimama kwa muda kutokana na machafuko na mapigano yanayoendelea huko. Hivyo anapewa nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya Nasreddine Nabi ndani ya Yanga, pia kutokana na mahusiano mazuri ambayo amekuwa nayo pamoja na baadhi ya wachezaji wenye asili ya DR Congo ndani ya kikosi hicho. Ikumbukwe kocha Florent Ibenge amewahi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha DR Congo kwa maana ya timu ya taifa ya DR Congo akisaidiwa na Mwinyi Zahera. Hivyo wachezaji kama Tuisila Rosen Kisinda wamewahi kupita katika mikono yake, wakina Yannick Bangala wamewahi kupita pia katika mikono yake. Lakini ukiachana na kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, Florent Ibenge pia amewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya AS Vita ya huko huko pia Congo, klabu ambayo Fiston Kalala Pele Mayele amewahi kupita huko, lakini pia wachezaji wengine wengi ambao wako ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa wamewahi kupita ndani ya kikosi hicho. Ukiachana na Florent Ibenge ambaye anapewa nafasi kubwa ya kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Yanga, baadhi ya makocha wengine ambao wanatajwa kwa ukaribu zaidi ni Julian Chavez, kocha wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini pia bila kumsahau Pitso Mosimane ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa Al Ahly ya kule nchini Misri, mabingwa hawa watetezi wa ligi ya mabingwa Afrika na klabu yenye mafanikio zaidi makubwa zaidi barani Afrika. Lakini pia aliwahi kupita katika kikosi cha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Hao ndio makocha ambao wanapewa nafasi kubwa ya kuchukua mikoba ya Nasreddine Nabi ambaye taarifa za awali zinaeleza huenda akatimkia ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika ya Kusini.